بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Tukiwa tunaendelea na taaliki zetu, taaliki kuhusiana na maneno ya Muhammad Bachu kuelekea bango lililoandikwa na Sheikh Hassan Jamada, Allah amuhifadhi. Na kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaingia katika taaliki namba 7 kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo asubuhi yametujia maneno, mimi nimeyapata mapema asubuhi kwenye majira ya saa 3, nikakosa muda wa kuyasikiliza kwa sababu leo nilikuwa na safari, kanazunguka mjini, kuna baadhi ya vitabu vya wanafunzi hapa nilikuwa kuwachukulia. Nimerejea hapa saa 10 nadhani, baada ya salati al-asr. Baada hapo nikasomesha wanafunzi. Saa 12 nikasema ngoja nianze kumsikiliza Muhammad Bachu muda huu. Nikawa nimekaa zangu hapa na nikaanza kumsikiliza saa 12, kusikiliza mpaka baada ya magharibi nikawa nimeshamaliza kumsikiliza. Kwa baada ya hapo nikaandika baadhi ya mambo taariki hii namba 7 kuhusiana na Muhammad Bachu, kwa sababu nilikwambieni siku hiyo sio mtu ambaye akizungumza wafanye bahthi, sawa eh? Yaani hana maneno hayo ya kwamba ili umjibu lazima ukafanye bahthi. Kwa mfano leo nimeona katika taariki yake ameuliza maswali kama 4 hivi, na maswali yote mimi nimeshapata majibu yake kabla hata sijakwenda nyumbani. Hapa sina kitabu hata kimoja hapa, lakini maswali yake yote nishapata majibu yake. Kwa hiyo msimamo wangu ni ule ule tu kwamba kwenda kufanya bahthi kwa challenge anayokupa Muhammad Bachu ni kuvitukana vitabu na kufanya bahthi, sawa eh? Yaani Muhammad Bachu akazungumza kitu, alafu wewe ukaenda kukusanya vitabu ukafanya bahthi kwa yale aliyozungumza, kwa sababu watu wajinga bahthi zao hazifanyi kwenye vitabu vya watu wa elimu, ni kushusha kadiri yake vile vitabu, sawa eh? Na haya, leo huyu bwana amezungumza asubuhi, lakini yamenishangaza sana. Lakini kunishangaza huku pia nitashangaa pia Muislamu mwenye akili timamu pia naye hakushangazwa na Muhammad Bachu huyu ambaye tumemwona leo asubuhi. Sijazoea kumwona Muhammad Bachu akiwa hivi, ila nilihisi kwamba Muhammad Bachu yuko hivi, ila sikuzoea kumwona Muhammad Bachu akiwa katika sampuli kama alivyokuwa hivi leo asubuhi. Kabla ya kuanza kuzungumza mambo machache, namsomea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Anasema Rasul alayhi salatu wasalam, hakika si vinginevyo mimi Muhammad nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam risala yake na ujumbe wake umekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo la tabia nzuri linatimia katika jamii. Watu wanakuwa na tabia nzuri kuanzia maneno yao, kadhalika pia matendo yao, kadhalika pia miamala yao. Sawa eh? Mtume sallama ameifunga risala yake kwa maneno machache sana, kama alivyosema mwenyewe na Jawami'ul Kalim, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Huu Mtume sallama anaeleza yeye sallallahu alaihi wasallama ametumwa kwa ajili ya kazi hii ya kukamilisha na kutimiza Tabia nzuri kwa watu wake. Bwana Muhammad Bachu yeye imeonekana amepaniki sana. Allahu almusta'an alayhi. Amepaniki sana Muhammad Bachu. Haya maneno ambayo tulikuwa tunazungumza wiki nzima, nafanya taaliki, nafanya taaliki, nafanya taaliki, kwa hiyo ilikuwa ni mkuki kweli kweli. Yale yaliyokuwa nayo ndani yale akaanza kuyadhihirisha wazi kwamba mimi ni Muhammad Bachu, sasa ndo huyu hapa sasa hivi. Wa kullu ina'in bima fihi yamdahu, kila chombo kinamwaga yale yaliyokuwa ndani. Kama ndani ya chombo kuna mchanga, basi ukiinamisha hivi utaona mchanga unamwagika. Kama ndani ya chombo kuna uji, ukiinamisha hivi hatamwagika togwa, utamwagika uji. Kama kwenye chombo kuna maji, ukiinamisha hivi yale maji yatamwagika. Kama kwenye chombo kuna asali, ukiinamisha hivi asali. Wa kullu ina'in bima fihi yamdah, kila chombo kinamwaga yale yaliyokuwa ndani yake. Kwa hiyo leo Muhammad Bachu akatuonyesha uhalisia wake, yeye ni nani. Katika raddi hii ambaye yeye ameita raddi, sisi tunahitaji tunaita kwamba matusi. Leo ameamua kutukana. Muhammad Bachu amekuja na usulubu wa matusi kuanzia mwanzo wa raddi yake mpaka mwisho wa raddi yake. Kwanza ameonyesha ni mtu amepaniki. Amepaniki, anazungumza kwa jazba. Na wallahi lau kama tungesema tumpatilize katika lugha ya Kiarabu kwa radi hii ya leo, tungekuwa na majlisi sio chini ya 10. Tungekuwa na taaliki sio chini ya 10. Tungempatiliza katika lugha ya Kiarabu, tungekuwa na taaliki sio chini ya 10. Lakini kwa sababu tayari watu washaelewa kwamba huyu bwana ni mweupe kwenye Kiarabu, huyu bwana hakuna kitu kwenye Kiarabu, kwa hiyo tayari watu washajua. Na dalili ya kwamba watu wameelewa ni kwamba amewalisha matango pori, na mwisho wa siku akawataka wayatapike, akawafundisha kwamba hii ni hadhianan, baadaye akawaambia hii ni jarianan, pamoja kuna kompyuta yake anaandika jarianan. Lakini mwisho wa siku akawaambia jamani, nilikwambia ni uongo, kwa hiyo utapikeni matango pori yale kwa, akawatapisha, akataraja. Sawa eh? Maana yake ni kwamba baada ya kupatilizwa, lau kama asingepatilizwa matango pori yangebaki katika matumbo ya watu. Na tumeona matango pori mengine ambapo bado hawajawatapisha watu watafsiria neno nini ile al-ahdu dhihni, kwamba ni jambo litaja karibu alafu likaja tena mbele, akili zote zikarudi wapi? Kule nyuma zilikotoka. Tukasema hili ni tango pori lingine mwalisha watu. Sawa eh? Na tukasema klipu ile tulikuwa tunaendelea na taaliki. Alipotoa ya pili tukasubiri taaliki zile, tukaingia taaliki katika klipu ya pili, lakini bado makosa yalikuwa yanaendelea. Tulipokuja taaliki ya pili tumeendelea na taaliki zetu, tumestopisha jana tu Ijumaa kwa sababu ya mambo mengi, kuandaa hutuba, kusimamia kituo, mambo ya nini, kutoa fursa watu waandae wasikilize hutuba za Ijumaa. Lakini kadhalika pia jana ni mapumziko kwetu sisi, kwa tukaona Ijumaa hii tuiache kidogo, japo nilipanga nizungumze peke yangu, lakini nikaona hapana, tuiache. Sasa leo amekuja na suala la matusi, ameamua kutukana kuanzia mwanzo wa radi yake mpaka mwisho wa radi yake, ameamua kutukana. Sawa eh? Na hii si tabia ya Muislamu. Achana na dai au shekhe ambaye anafuatiliwa na watu. Muislamu tu wa kawaida hawezi kuwa ni mtu wa matusi. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema katika hadithi, laisa shadidu bisuraa, shujaa si yule ambaye anasifika kwa mieleka. Sawa eh? Huyo si shujaa, yani shujaa hasifiki kwa sifa hii. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika si vinginevyo shujaa ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Anapokuwa na hasira, basi anaizuia nafsi yake isizungumze maneno mabaya. Huyo ndiyo shujaa, na huyo ndiyo muumini ambaye hatumii kinywa chake katika kutukana watu, katika kuwasema watu vibaya. Si tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala Mtume hajafundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, kumtukana Muislamu, sibabu muslim, kumtukana Muislamu fusuqun, hiyo ni uovu. Huo nini? Huo ni uovu. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana naye ni ukafiri. Wa huwa alkufru duna kufri, kupigana naye ni ukafiri. Anataja Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi akitafsiri maana ya neno alfusuq, anasema walfusuqu fi lisani al-arab, na alfusuqu katika lisani al-arab alkhuruju min at-ta'a wa wajibi shar'i, ni kutoka katika taa, yani katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kutoka nje ya wajibu wa kisheria. Muhammad Bachu ameamua kutukana, ndio silaha yake ya mwisho iliyobakiwa nayo ni kutukana. Hayo mengine anasema sio kuna vidhibiti, kuna kadha, akitaja vidhibiti mwenyewe tu hamna hoja yoyote kule ndani, ajikoroga tu mwenyewe. Lakini yeye ameamua kutumia silaha ya kutukana katika mapambano haya yanayoendelea baina alhaqi wal batil. Na hii ni dalili ya wazi kabisa kwamba upande wa batil unajulikana na upande wa haki unajulikana. Hauwezi ukasimamia haki alafu ukatumia maneno mabaya na matusi ambayo yanakuwa kinyume na haki. Kama kweli umesomea haki, zungumza maneno mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza tuyazungumze maneno mazuri. Sasa Muhammad Bachu katika dakika ya 18, kwanza tukianza huku ni mbali, dakika ya 18 ni mbali kwa sababu yeye ameanza kutukana kuanzia mwanzo kabisa wa sauti yake. Ameanza kuleta matusi kuanzia mwanzo kabisa mwa sauti yake. Ukiangalia dakika 11, Muhammad Bachu anasema kwamba anakutoa ushamba, anatumia lugha ya ushamba. Yaani, na huyu ni mtu ni dai anayezungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Muhammad Bachu huyu kama utamsikiliza katika dakika yake ya 11 sekunde ya 20 ya 53, anasema hivi: huyu bwana ni mshamba na mlimbukeni wa mambo ya dini.
Bwana mshamba limbukeni wa mambo ya dini na elimu akaja juu.
Sasa kulikuwa na haja gani ya wewe kutumia lugha hizi na wewe ni shekhe? Namkumbusha tu Muhammad Bachu asijisahau kwamba kuna watu wanaofuatilia mijadala hii ya kielimu baina yangu mimi na yeye, ni watu wenye hekima na akili timamu, ni watu wazima ambao wamekuzidi wewe Muhammad Bachu umri. Sawa eh? Naam. Kwa umri mzima, umri mkubwa kuliko hum akbaru minka sinnan, wao ni wakubwa zaidi kiumri kuliko wewe. Hayo maneno unayozungumza Muhammad Bachu, usidhani kwamba maneno yako yanasikilizwa na vijana ujirika kama yako au kushuka chini. La, kuna watu wazima, kuna wazee wanasikiliza maneno haya. Hakuna haja ya matusi sasa. Ha? Matusi yatoka wapi Muhammad Bachu? Wewe una uwezo wa hoja, kwa sababu ukisikiliza haipiti dakika 5 isipokuwa atazungumza tusi. Mshamba wewe, wewe ni mshamba kabisa wewe, kwa hivyo mlibukeni wewe, yaani wewe mshamba kweli kweli, yaani maneno kama haya ndio Muhammad Bachu. Sasa matusi yafuata nini katika rududi? Allahu almusta'an alayhi. Waarabu wanasema hivi, sawa eh? Ukirusha jiwe gizani alafu ukasikia mtu analia mama, ujue limempata. Sawa eh? Ukirusha tu jiwe gizani ukasikia mtu analia mama, ujue limefanyaje? Limempata. Dalili ya kwamba mtu limempata jiwe kusikia sauti nyingine ambayo ukisikia kabla. Sawa eh? Dalili kwamba nilijua kuna mtu limempata hivi. Kwa hiyo onyesha kwamba Muhammad Bachu hizi taarikati zetu zote hizi bado zimemuumiza sana kiasi ambacho ameamua kuwadhihirishia umma na jamii kwamba yule Muhammad Bachu wa mwanzo ambaye muda naanza rudi zangu nisema na kuna ahidi sitozungumza maneno mabaya, sitomtukana, sitofanya kadha, mimi nitabainisha haki. Amebainisha kwamba Muhammad Bachu sio yule, uhalisia wake ni huu. Leo tumeuona upande wa pili wa Muhammad Bachu. Kwa wale wanaomtetea mtandaoni, shekhe anadhulumiwa, wajue kwamba shekhe wao ni mtusi, anatukana ovyo. Hilo walijua kwamba hii ni moja katika tabia za nani? Za shekhe wao. Ni mtu ambaye hana subra, ana matusi kweli kweli.
Leo akaamua kumtukana Abu Fauzan, Abu Rudud. Sasa wewe ukinitukana mimi unajisumbua tu, kwa sababu mimi sijawahi kukasirika kwenye matusi tangu nizaliwe. Yaani hakuna mtu aliyekunitukana afu nikakasirika. Kwa hiyo ukinitukana mimi wewe unajisumbua tu mwenyewe. Sawa eh? Ukinitukana mimi unajisumbua. Alianza makarati alitukana, baadaye akaenda wapi? Akaamua kukaa kimya mwenyewe. Ukinitukana mimi unajidhalilisha. Mimi nitaendelea kubainisha haki na ukweli namna ulivyo. Tayeb. Tukija katika dakika ya 12 katika kalima yake ya leo asubuhi kuanzia sekunde ya 56, ukisikiliza pale anasema hivi, ananiambia mimi usiwe mshamba wewe Ahmad Bachu,
Lakini sema hili ni chimbuko moja, usiwe mshamba wewe.
usiwe mshamba wewe. Hasa lugha hizi zafuata nini katika radi? Na akazungumza maneno mara nyingi, sio mara moja wala sio mara mbili, mara nyingi mno kazungumza maneno kama haya kwamba usiwe mshamba wewe, mshamba ni maneno kama kazungumza mara nyingi sana.
Unasubutu vipi kuwaambia watu halijui hili neno mshamba wewe? Lakini sema hili ni chimbuko moja, usiwe mshamba wewe. Usiwe mshamba katika masala. Shida yako wewe ni mshamba ndugu yangu katika masala ya elimu. Tulia, hebu tulia. Hebu tulia. Usilete ushamba. Usilete ulimbukeni katika masala. Bwana mshamba limbukeni wa mambo ya dini na elimu akaja juu.
Sawa eh? Naam. Tukija dakika ya 15 sekunde nambari 43, Muhammad Bachu anasema, ananiambia mimi mshamba wewe. Anasema mshamba wewe.
Unasubutu vipi kuwaambia watu halijui hili neno mshamba wewe?
Sasa lugha hizi hazina nafasi katika dawa. Huyu ndo anayetaka huyu anazungumza hivi ndo anataka kina Sheikh Abdullah Humeidi wamjibu, kina Sheikh Abdul Fadhili wamjibu, huyu anayezungumza lugha kama hizi. Hii ndio hekima kubwa ya masheikh kumnyamazia mtu kama huyu. Wala watu wasema kwa masheikh, mbona wamjibu Muhammad Bachu? Kwa sababu wanajua upande wake wa pili huenda wanaofahamu. Sasa kwa kulinda heshima zao wakaona bora kumkalia kimya huyu mtu wa kupuuzwa. Hii ndio maana amepuuzwa na mashehe, ndio sababu hii. Watu sasa, kwa nini ajibiwi na mashehe? Kwa nini mashehe wamemkalia kimya? Sababu ya kumpuuza ni hii. Aladul khisam. Sawa, yeye anachupa, yeye ni mwovu zaidi katika mzozo. Na ndio yale ambayo Mtume aliyasema katika alama za mnafiki, wa idha khasama fajara, anapofanya uhasama, anapohusumiana na mtu anafanya uovu. Sasa matusi ni katika uovu. Ndio maana juzi nikasema Muhammad Bachu alichokifanya ni kunitupia mimi ugonjwa wake, alafu mwenyewe akakaa pembeni. Sasa hiyo sio tiba. Tumeelewana? Naam. Ametumia lugha hiyo mara nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa katika hadithi, wasuila an akthar ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala alfamu walfarju. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo ambalo litawaingiza watu wengi sana motoni. Akasema Rasul alayhi salatu wasalam, alfamu walfarju, ni mdomo na utupu. Mtu akishindwa kutumia mdomo wake vizuri na akashindwa kutumia utupu wake vizuri katika sheria, basi ni katika mambo ambayo yatakayomuingiza mtu au watu wengi sana katika moto. Sasa kulikuwa hakuna haja ya Muhammad Bachu kutokea hadharani leo hii tena mbele za watu, na wengine wanafunzi wake walikuwa wanamuheshimu na wengine walikuwa wanampenda kwa ajili ya Allah, alafu akawaambia wanafunzi wake, mimi hapa Muhammad Bachu mimi ni mtusi, mimi ni mtu wa matusi, leo nitakuonyesheni upande wangu wa pili. Kwa akaitumia radi yake ya leo asubuhi kutuonyesha upande wake wa pili kwamba huyu Muhammad Bachu kila baada ya dakika 5 anaweka tusi, kila baada ya dakika 5 anaweka tusi. Sasa sisi hatuna usulubu huo. Elewana? Hatuna usulubu huo bwana. Namsikitikia sana Muhammad Bachu kwa hichi ambacho anachoendelea kukifanya. Nahisi kama vile jamii itaanza kumuelewa yeye ni nani. Na sidhani kama kuna mtu amesikiza radi ya leo hajamjua Muhammad Bachu ni nani. Sawa, kwa sababu hata wale walikuwa wanamsikia wanambia, sasa shekhe huko unakwenda siko. Sisi tulikuwa tunakuheshimu lakini mbona unatukana?
Watu wanamwambia katika komenti pale chini, watu wanamshangaa, kwa nini sana za kutukana? Ameacha usulubu ule aliokuanza nao, mpaka wale ambao walikuwa wanamshabikia wanasema Sheikh, ongelea na usulubu ule ule huu, achana nao, haukufai. Anazidi kujidhalilisha. Kule kudhalilika ndio kunakutaja yeye sasa, yeye anazidi kudhalilika sasa. Kwa nini atukane? Sijui kwamba atamtukana mzazi wangu, sijui, ngoja tuone atakujaje. Sawa eh? Naam, tusi kama hilo amelirudia tena Muhammad Bachu katika dakika ya 21 kuanzia ya dakika 21 kamili kuanzia hapo. Ikaanza ni sekunde ya kwanza, sekunde ya pili, akazungumza tena lugha kama hii, akaniambia mimi mshamba wewe.
Unathubutu vipi kuwaambia watu halijui hili neno mshamba wewe?
Karudia tena. Yaani kuonyesha ni mtu amepaniki kweli kweli, ana chuki kweli kweli. Muhammad Bachu, uwanja hauhitaji hasira. Sawa eh? Uwanja hauhitaji hasira bwana. Unahitaji dalili na elimu. Matusi hayana nafasi, sio katika manhaji tu, bali katika Uislamu kwa ujumla. Muislamu hata kama sio shekhe hatakiwi kutukana, hatakiwi awe mtu wa matusi. Katika dakika hiyo 21, yani hapo mpaka yani hata tunasema hata dakika moja haijaisha pia akarudia tusi mara mbili. Dakika 21 sekunde ya 18 akasema mshamba kweli kweli huyo.
Likae naibu wa Alhadhi. Mshamba kweli kweli.
Sasa hii si katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min khuluqin hasan. Anasema Rasul alayhi salatu wasalam, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa ni kizito katika mizani ya muumini siku ya kiyama kushinda tabia nzuri. Hakuna kitu hicho. Mtu anapokuwa na tabia nzuri, basi mizani yake inakuwa ni nzito sana. Wa inna Allaha la yubghidhu alfahisha albadhi'a, na hakika ya Allah anamchukia mwenye maneno machafu, mwenye maneno mabaya, mwenye lugha mbaya. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia. Sasa hakukuwa na haja ya yeye Muhammad Bachu kuacha usulubu alioanza nao mwanzo na kuamua kutuonyesha kwa Muhammad Bachu ni nani. Sawa eh? Kulikuwa hakuna haja ya jambo kama hilo. Katika dakika ya 23, zimepita dakika mbili tangu atukane tusi la kwanza, alipita dakika 1 22 23 akatukana tena. Anasema hivi, ananiambia mimi, usilete ushamba katika masala ya kielimu.
Shida yako wewe ni mshamba ndugu yangu katika masala ya elimu. Tulia, hebu tulia. Hebu tulia. Usilete ushamba. Usilete ulimbukeni katika masala.
Usilete nini? Ushamba katika masala ya kielimu. Mara usilete ulimbukeni katika masala ya kielimu. Alafu ananiambia mimi nakuhurumia hiari yako. Sasa sijui ananihurumia nini, kwamba ataendelea kunitukana sana nikiendelea, mimi sijui ananihurumia kwa sababu ya kitu gani. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul, nasema ewe Muhammad, liibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme maneno yaliokuwa mazuri. Sawa, wanapozungumza zungumza lugha iliyokuwa nzuri, maneno yaliokuwa mazuri. Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, hakika ya shaytani anatia fitna, anachochea magomvi baina yao kwa lugha mbaya. Kwa mfano kama mimi leo nikisema nimrudishie tusi, si ndio? Shetani anachochea nini? Magomvi yao. Sasa sisi haturudishi matusi kwa sababu sisi hatukusudia kutukana. Sisi tulikusudia kuelimisha wewe, na tumeona kwa maswahaba wanatuambia mtu akikufanyia kheri mwambie jazakallahu khaira, usimwambie mshamba. Tuelewana? Usimwite mshamba, hatuna mafundisho hayo. Min al-ihsani an taqula liman ahsana ilaika jazakallahu khaira, ni katika wema kumwambia yule aliyokufanyia wema wewe Allah kulipe kheri, ni katika wema. Kuna elimu nimekupatia Muhammad Bachu ulikuwa huna, si ndio?
Nimekuelimisha al-ahdu dhihni sio hiyo unayosema wewe sahihi 1 2 3. Na ile kwamba wewe umeelewa, umelikalia kimya hilo. Umeelewa. Na kama mimi nimepotosha Muhammad Bachu niambie wapi nimepotosha, na kuruhusu mimi fungua vitabu. Hii al-ahdu dhihni hii mimi nimekupotosha, wewe niambie. Wewe umepotosha umma, nimekurekebisha. Wewe umepata faida, umejua kwa sababu ulikuwa hujui. Hii lugha sasa ilikuwa inamuumiza sana. Na watu pia walikuwa hawajui, wamepata faida wengine walikuwa hawajui. Masdari ya maneno alhadhayan, wewe ulikuwa unasema alhadhiyan, kaambia alhadhayan, sawa eh? Ambapo ni hadhayanan sio hadhianan. Wewe ulikuwa hujui, mimi nimekufundisha umejua leo. Jariana ulikuwa hujui, nimekufundisha leo umejua, si ndio? Sasa hivi ni wema kweli kuniambia mimi mshamba wewe baada ya kufundisha kweli? Yaani baada ya kuanza kufundisha tu, aya nakusikiliza Muhammad Bachu unasemaje, unakuja na matusi kama haya kweli? Ni kweli huyu ni shekhe kweli dai? Sina historia yake kwamba amewahi kuvuta bangi huko nyuma. Ningekuwa na hiyo historia ningesema ule moshi wa bangi unafanya kazi sasa, umerudi tena upya. Lakini sina hiyo historia, kwa siwezi kuthibitisha kwamba unavuta bangi. Lakini kama ningekuwa na hiyo historia ningesema hapa leo kwamba ule moshi wa bangi ule ambao aliacha kuvuta bangi kabla kwa shekhe ule moshi umejia happy birthday tena katika nchi Muhammad Bachu. Kwa leo anatukana matusi, anatukana kwenda, wallahu almusta'anu alayhi. Wanataja wanawachuoni wa tafsiri wanasema, ya'muru ta'ala rasulahu sallallahu alayhi wasallama, anamwamrisha Allah mtume wake sallallahu alayhi wasallama, an ya'mura ibadallahi almu'minin, awaamrishe waja wa Allah waumini, an yaqulu fi mukhatabatihim wa muhawaratihim alkalam alahsan. Allah anawaamrisha waja wake waumini waseme fi mukhatabatihim, katika kuzungumza kwao wanapozungumza, katika mazungumzo yao, wa muhawaratihim, na katika mijadala yao wanayojadiliana, waseme nini? Alkalam alahsan, waseme maneno mazuri. Allah anamwamrisha mtume wake. Kwa mimi na Muhammad bado tunajadiliana, kwa nini aniambie wewe ni mshamba kweli kweli, mshamba kweli kweli wewe? Tena si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu, matusi mengi mengi.
Shida yako wewe ni mshamba ndugu yangu katika masala ya elimu. Tulia, hebu tulia, hebu tulia, usilete ushamba, usilete ulimbukeni katika masala.
Sawa. Allahu musta'anu alayhi tublani. Huko ndiko kudhalilika kwenyewe, kwa sababu jamii inaanza kumjua, kumbe huyu jamaa ndio yuko hivi bwana. Sasa utachukua nini kutoka kwake? Utachukua tabia nzuri kutoka kwa mtu kama huyu? Sababu mtusi, fahashun, mwenye maneno mabaya. Wewe utasema unapewa kijana wako akasome kwake, tujumla nini sasa? Kwa hiyo leo mimi nimesema, leo nilichoka, nimetoka safari, nimeona taariki hii niifanye kwa hili tu kwanza kubainishia umma na kumnasihi Muhammad Bachu kwamba asiende njia hii, tuendelee na njia yetu ambayo tulikuwa tunakwenda nayo mwanzo, hoja kwa dalili, hoja kwa dalili, vitabu vitabu, tuendelee. Sawa eh? Haka. Mimi sina kitabu hapa ambacho nimevirundika hapa rundo. So Muhammad Bachu ana kanuni moja imekuja nayo mpya katika kanuni ya bahthi. Yaani ana rundo la vitabu upande wake wa kushoto, sawa, vimezidi, yani kichwa chake kiko kimeishia hapo, vitabu vimezidi kichwa kile. Na ana rundo la vitabu upande wa kulia. Rundo lake ni kubwa, yani kichwa kilipoishia vitabu vimezidi kile kichwa chake. Kwa hiyo kuna rundo la vitabu upande wa kushoto na kulia. Lakini anafanya bahthi kwenye laptop. Akitaka kuandika kitu anabonyeza kwenye laptop, anatafuta pale. Sasa hivi vitabu kazi yake ni nini? Wapige picha, kwa sababu angefungua hata soma kitabu kimoja akasoma pale, tumeona kweli ile vitabu ameweka pale, kazi yake kubwa katika huu mjadala anavitumia vile vitabu. Lakini anataka kuonyesha watu kwamba nina vitabu navyo, sawa eh? Lakini baadhi yake anafanya kwenye nini? Kwenye laptop. Sasa Muhammad Bachu, haya mambo ambayo umeingia sasa hivi si mambo ya sawa. Dakika 26 sekunde ya 14 pia akatukana, akaniambia usilete ushamba na kuhurumia, kama tulivyoona matusi hayo. Matusi yake yanaendelea ni mengi. Muhammad Bachu ametumia matusi mengi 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 mengi. Dakika 34 sekunde 48 Akaniambia Muhammad Bachu kwamba usiwe mshamba. Sawa, usiwe ama tusandoka kwa shekhe, na wala sio kama ni mara moja. Hizi nadhani ni dakika, kwa kila dakika kuna tusi, kila dakika kuna tusi, kila dakika kuna tusi. Hizi nadhani ni dakika na anatukana. Na huyu ni shekhe. Na kuna watu wanategemea kwamba huyu ndio wafundishe maadili mema katika jamii. Huyu anazungumza lugha kama hizi. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sababan wala la'anan wala fahashan, akhrajahu al-Bukhari. Ametaja Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sababan, ni mtusi mwenye kuwatukana watu, sawa eh? Wala la'anan, wala mwenye kuwalaani lani watu, wala fahashan, wala mwenye maneno machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hizi sifa. Wewe Muhammad Bachu, sifa hizo umepata wapi? Namwambia Muhammad Bachu kitu ambacho hakijui. Mimi binafsi, kwa mtu ananifahamu mimi, katika watu ambao nilikuwa napenda sana kuwasikiliza ni baba yake Sheikh Nasr Bachu. Allah ni shahidi katika hilo, na kila mtu anayenifahamu mimi analifahamu hilo. Kwa mimi napenda sana kusikiliza Sheikh Nasr Bachu, Allah amrehemu. Sawa eh? Kwenye gari yangu kama nasafiri natoka hapa kwenda labda nje ya mji kidogo, huwa naweka mawaidha yake Sheikh Nasr Bachu, namsikiliza sana. Sijawahi kumsikia siku akitukana wala akimrungishia mtu matusi kama haya. We Muhammad Bachu umeyatoa wapi haya? Ikiwa baba yako hakuwa na haya matusi, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi si tabia zake, si sifa zake, wewe umeyatoa wapi haya matusi? Huoni aibu? Dai wasimama wamwambie mwenzako mshamba wewe, acha ushamba wewe, una ulimbukeni wewe, una wewe.
Unathubutu vipi kuwaambia watu halijui hili neno mshamba wewe? Lakini sema hili ni chimbuko moja, usiwe mshamba wewe, usiwe mshamba katika masala. Shida yako wewe ni mshamba ndugu yangu katika masala ya elimu. Tulia, hebu tulia, hebu tulia, usilete ushamba, usilete ulimbukeni katika masala. Bwana mshamba limbukeni wa mambo ya dini na elimu akaja juu, likae naibu wa Alhadhi. Mshamba kweli kweli.
Huo ni kama ni tatizo hili. Yaani unaona ni kawaida tu. Wadhani kwamba watu walikuwa wanakufahamu na kukuheshimu kwa miaka yote, leo wakisikia matusi kama haya wataendelea kuheshimu kweli? Allahu almusta'anu alayhi tukla. Kwa hiyo bwana anazidi kudhalilika siku hadi siku. Ningekuwa na uwezo wa kumshauri yeye, najua hata unisikilize, lakini naomba niwashauri wale mashehe zake wakubwa, mashehe zake wabora na wanafunzi wake wakubwa, na washauri. Leo mimi nazungumza kawaida sana kwa sababu leo nimechoka choka. Sawa, nimetoka zangu safari huko nimechoka. Kwa kawaida tu kirafiki, kwa sababu hapa sasa hivi haitakiwi kuendelea kumkandamiza, yaani kwa kumuonea huruma. Zile nyundo zinatosha nyingi sana zile. Hapa tunamuonea huruma Muhammad Bachu kwa njia anayokwenda anazidi kupotea. Kwa hiyo nawashauri wale mashehe zake wakubwa na wanafunzi wake wakubwa. So Muhammad Bachu anasema nimekaa na wanafunzi wangu wakubwa, yani anakuaminisha kwamba amezalisha wanafunzi wakubwa, sio kubwa kiumri, kielimu. Amekaa na wanafunzi wake wakubwa, yani anatuonyesha katika jambo kwamba wanafunzi wakubwa Muhammad Bachu. Sawa eh? Amekaa nao kikao. Kwa hiyo huenda wao wakamsikiliza. Kuna washauri kama mwaona nyinyi haya anayoyafanya Muhammad Bachu kuleta matusi katika hii minakasha yetu na hizi hiwari zetu, sawa, mwacheni. Kikamwona si kweli, basi kile kikao mlichokaa mwanzo kile mrudie tena kukaa, mumkalishe tena chini, mwambieni usiendelee kutukana, umeukosea heshima jamii. Kuna watu masikio yao ni watu wazima kuliko wewe, na kuna watu pia ni watu wazima kuliko hata baba yako. Haya matusi umeyasikia, waombe radhi, umewakosea. Kama jamani, yeye nilitukana, ima kwa sababu nilikuwa nimepaniki sana, au nilikuwa naona kwamba naendelea kuzidiwa, au amenidhalilisha, kwa nikamwona nitukane. Sawa eh? Kwa hiyo naomba radhi, situkana tena. Aombe radhi. Haya ni matusi na ni dai, kwani atukane?
Sawa? Kwa nini? Kwa nini atukane? Huu ni mwanzo tu, ameanza matusi ya sijui huko mbele ataendelea matusi. Sababu sisi hapa tariki zetu zimebaki kama 15. Sasa sijui huko mbele atatokana matusi gani. Kwa kama ameanza hivi na bado tuko mapema, ndio tariki ya 7. Bado tariki 8 zinakuja. Ziwe tariki 15. Hizo ni 8 zinakuja. Baada ya tariki 8 sasa zinaanza rududi rasmi kwa Muhammad Bachu. Yaani tukimaliza tariki sasa tunaanza rududi rasmi kwa Muhammad Bachu. Sasa sijui huko mbele atakuwaje ikiwa hizi chache tu ameshaanza kutukana. Sidhani kama ni usulubu wa watu wenye ilmu. Sawa eh? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuwa na sifa hiyo. Sawa eh? Mtume sallallahu hakuwa na sifa hiyo. Na mara nyingine pia akaniambia katika dakika ya 40 sekunde 25 kwamba utaacha ushamba mara hii. Yaani mara hii nitaacha ushamba. Muhammad Bachu. Tunamwambia Muhammad Bachu kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa almu'minu bit-ta'an wala bil-la'an wala bilfahishi wala bilbadhi. Sawa eh? Sio mu'min. Mu'min hasifiki kwa sifa ya at-ta'an, kutani watu, kusema watu vibaya, wala bil-la'an, wala kwa kuwalaani watu. Sawa eh? Wala bilfahishi wala bilbadhi. Wala mu'min hasifiki kwa sifa ya kuwa ni alfahishu, ni mchafu wa maneno. Sawa eh? Au albadhi, mwenye maneno mabaya. Muumini hana hizo sifa Muhammad Bachu. Hapa ninaje baadhi tu ya dakika, lakini ukisema ni kuorodheshea dakika alizotukana, ameanza kutukana kuanzia dakika ya pili. Dakika ya pili tusi. Sawa? Dakika ya 11 tusi. Dakika 11 kamili. Dakika ya 11 hiyo sekunde ya 53 tusi. Dakika ya 12 sekunde 56 tusi. Dakika ya 14 sekunde 25 tusi. Dakika 15 sekunde 43 tusi. Muhammad Bachu. Dakika 17 sekunde 25 tusi. Dakika 17 sekunde 45 tusi. Mpaka wajiuliza sasa huyu aliandaa matusi au radi? Yaani hujui sasa huyu alijiandaa kuja kufanya nini? Dakika 17 sekunde 55 tusi. Sawa? Dakika 18 sekunde 25 tusi. Dakika 19 sekunde 53 tusi. Dakika 21 sekunde ambayo ni kuanzia kamili pale tusi. Dakika 21 sekunde 18 tusi. Dakika 22 sekunde 53 tusi. Dakika 23 sekunde 23 tusi. Hayo yote ni matusi, katukana moto Muhammad Bachu. Dakika 26 sekunde 14 tusi. Sasa mpaka baadaye nikapata wasiwasi. Huyu jamaa anatukana vipi? Huyu jamaa anatukana hivi, mbona matusi mengi sana? Kwani kuna shida gani? Au kuna shida huko studio? Au kama nimegombana na mke wake mimi namshauri, sio kama nimegombana na mke wake asizungumze basi, akae kimya tu. Sitamvumilia tu. Kwamba leo bwana kuna mtu kama mzima ni mke wake au ni mtoto wake au ni muumini toka muudhi, basi sisi tutamvumilia tu. Wala tuseme kama amekimbia. Mimi sitakusema amekimbia. Hata kama akakimya wiki nitasema bado anajiandaa. Mimi nitasema hivyo, wala siogopi. Akiona siku na mtu amekorozana naye asizungumze, akae kimya kwanza. Sawa. Yaani akiona siku kuna kitu kimemkwaza asizungumze, asubiri akili zimepoa, aje azungumze maneno ya hikma. Sasa akaanza kusema wewe mshamba, mshamba wewe. Mara hiyo wewe tunakutoa ushamba. Wewe mlimbukeni wewe, kijidiploma chako hicho. Maneno yote yazungumza ya nini Muhammad Bachu? Muumini hana hizo sifa. Allahu almusta'anu alayhi tawalla. Sawfa tara idha njala alghubaru afarasun tahtaka am himar. Anasema Waarabu, utaona wewe vumbi tu likishaanza vumbi si limetimka vumbi litakapoanza kusafishika tu vumbi utaona kwamba afarasun tahtaka am himar, chini yako ni farasi au punda, utajua tu ni nani. Wakati wa vumbi huwezi kuona kwa sababu ni vumbi linakuzuia Vumbi likitulia tu utajua tu chini yako yuko ni farasi au ni punda. Sawa, hakadha. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo sisi tumeamua kumweka sawa Muhammad Bachu. Tunamrudisha kwanza katika hikma, kama katika hikma, katika mijadala ni kutumia lugha nzuri. Sawa eh?
Na tumeona hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake awaambie waja, akimwambia waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, nasema ewe Muhammad, waambie waja wangu waseme maneno yaliokuwa mazuri. Inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytani anatia mzozo, anahatarisha, shetani analeta chuki baina yao. Sawa, anahatarisha, anatia taharishi, yaani anachochea magomvi baina yao. Inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina, shetani kwa mwanadamu amekuwa ni adui wa wazi kabisa. Kwa hiyo namwambia Muhammad Bachu asimpe nafasi sheitani katika mijadala yetu. Sawa, maadamu tumechagua kuzungumza kielimu, tubaki kielimu. Haya mengine anayofungua haya ayaache. Mimi sitomtukana na sitorudisha matusi kwa Muhammad Bachu. Hata kama kanitukana mama yangu simrudishi ngo Muhammad Bachu. Taka hivi vitu. Tazungumza hoja za kielimu. Sawa, kwa sababu mimi sizungumzi na watu wapumbavu wa akili au vijana wavuta bangi kwamba ukitukana ndo atakusifia. Tu si leo umempatia kweli kweli. Mimi sizungumzi na watu kama hao. Mimi nazungumza na watu wenye hikma. Nazungumza na watu wenye maarifa, wanakaa wanapima, wanasikiza radi yake, wanasikiza ya kwangu, wanachuja haki iko wapi. Ndio nazungumza nao. Kama kuna watu wanapima haki kwa kuangalia wingi wa matusi, au mimi sizungumzi nao. Hao wabaki kwa Muhammad Bachu. Sawa, mimi nazungumza na watu ambao wanapima haki kwa kuangalia hoja na dalili zilizotajwa ndani yake. Sawa? Naam. Kwa leo taariki ya leo itakuwa inahusiana na kipengele hiko. Kumbukeni audio zilizopita kuna taariki zilikuwa zinaendelea. Sawa? Nimesikiliza taariki kwa sababu ya kuona hii hatari inakuja mbele yetu. Kwa sababu baadaye anaweza akafikia kiwango akasema mke wako naye mshamba, mtoto wako naye mshamba, shekhi wako naye mshamba, anaweza akasema akafika huko. Sasa kabla hajafika ni bora kumdiriki mapema kwa Muhammad Bachu, hii si njia ya sawa. Sawa? Hiyo markazi yako pia naye ya kishamba anaweza kafika huko pia. Sasa anashindaje kusifika huko? Kama ashafikia kiwango cha kuniambia na kutoa ushamba wewe, wewe ni mshamba kweli kweli wewe, mlimbukeni wa lugha wewe, mshamba wewe. Sasa kama mtu azungumza maneno kama haya na ni dai, tutegemee nini huko mbele? Tutegemee nini huko mbele? Ushamba ni upi? Wewe kuambia watu ni jariana, mimi nikamwambia ni jarayana, sio jariana. Ukawaambia watu ni hadhiana, nikamwambia sio hadhiana, hadhayana. Ukawaambia watu kuwa ni al-ahdu dhihri, maana yake nini? Nikamwambia hapana, sio, maana yake ni hii, sio hiyo unayotaja wewe. Na mambo mengi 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 mengi. Kwa sababu yule bwana kila anazungumza uwezo wake bila kujua bado ni mdogo katika lugha hii inafahamika. Kwani si jana tu kazungumza katoa sauti kama sio jana juzi. Hii sauti yake ya mwisho kabla ya leo kuna sauti yake ya mwisho. Alikuwa akitafsiri maana ya kibri akasema al-kibru batrul haqqi, batru hiyo taka ya sukuni. Na ile pia ni kosa kwa sababu asili yake ni bataru, kwa inafuata sio sukuni. Yeye akasema batrul haqqi. Hasa ni mambo mengine madogo madogo tu. Bado tuna haja ya kuendelea kwa sababu inawezekana Muhammad tukamlaumu bure, kumbe kweli hajasomeshwa hivi vitu havijui. Ana Google tu mtandaoni pa. Sawa eh? Alafu anazungumza. Sawa. Mimi namshauri kama kuna mtu anamwandikia basi amwekee zile shakili kwa ajili ya kupunguza, kwa sababu tukimkosoa anaendelea kutukana. Kwa ajili ya kupunguza haya matusi basi amwekee shakili ili tuame huko. Sawa. Kwa sababu yeye anaonekana akiambiwa bwana neno hili halijui, mimi ndio nalijua. Nalijua. Au nalijuaje? Hadhianan. Sio hadhiana, hadhayanan. Ndio hadha yake nalijua. Kwani tumiane kuna vitu kama hivi bwana? Tumeelewana? Haka. Kwa leo tutaishia hapa kwa leo. Allah akitupa taufiki kesho tutaendelea na taariki zetu kama kawaida. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.